Kesho kutwa pale Morogoro tutashuhudia pambano la kukata na shoka. Wanasema utamu wa masumbwi umezidi kupanda na thamani yake imezidi kuwa tamu. Kijana wa Morogoro na Valo ya Morogoro kwa sasa katika ndondi, Twaha Kasim Kiduku atakuwa anamkaribisha Alex Kabangu Mkongomani kutokea pale Kongo. Tambo zilianza mapema kuanzia kwa Alex Kabangu, lakini Twaha Kiduku amekuwa ni mtu ambaye ana uvumilivu na namna ya kutumia maneno yake kwa busara kuonesha namna ambavyo amejiandaa kwa pambano la pale, inazungumzia Machi 26. Alex Kabangu ni moja ya mabondia wenye rekodi pia yenye kutisha, lakini bado kuna mengi pia ya kumfahamu Alex Kabangu ambaye katika MMA Fight Record amekuwa na rekodi yake kipekee. Katika mapambano manne ya mwisho, nazungumzia mwaka 2020, aliweza kupigana na Hussein Taba, lakini vile vile aliwahi kupambana na Rhino Libegeg, akipigana pia na Sheki Pascali, Christiani Bobo Mpia, na katika mapambano hayo ni kwamba alipata ushindi katika pambano ambalo alipambana ilikuwa ni 2018 mwezi wa pili tarehe 28, ambapo alimshinda Christian Bobo Mpia. Lakini bado sio sababu ya kusema kwamba Alex Kabangu ni bondia dhaifu. Hata ukitazama namna alivyo na ameanza tambo mapema, bado unaona kwamba ana mengi ya kusema. Alex Kabangu ambaye anafahamika kama bondia kutokea pale Kongo ana rekodi nje ya kupambana pale Kongo, pia ana mapambano ambayo amekuwa akitumia kupambania mikanda tofauti katika nchi ya Afrika Kusini. Je, anaweza kuweka rekodi mbele ya Twaha Kasim Kiduku? Twaha ana kila sababu ya kuonesha namna ambavyo amejipanga akiwa Morogoro, lakini Alex Kabangu ambaye amekuwa akipigana katika mapambano mengi hapa nchini anataka kuonesha namna gani alivyojipanga na namna gani pia alivyomwambia kwamba Twaha hawezi kumkutia na hawezi kufanana na Hassan Mwakinyo. Je, ni Alex Kabangu ama ni Twaha Kiduku? Like, lakini pia comment, bila kusahau subscribe channel yetu kuendelea kufuatilia na kupata taarifa kedekede.